Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu Football Club kutokea katika mkoa wa Mbeya. Na kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kuweza kupeana alama, kwa maana kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Moses Phiri na kustrike ama kupiga shuti nje ya boksi, na goli hilo likaweza kudumu mpaka dakika ya 90 na kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuondoka na alama 3 mbele ya Ihefu kutokea mkoani Mbeya. Mara baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao hizi 1-0. Kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanakuwa wamecheza michezo 10 ya ligi kuu ya NBC. Katika michezo hiyo 10 wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 3 huku wakipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 19, huku wao wakiruhusu mabao 5. Simba Sports Club ana alama 21 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, huku Azam Football Club wao wakiongoza ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 23 katika michezo 11 ambayo wamecheza, huku wakiwa mchezo mmoja mbele zaidi, kwa sababu Azam amecheza michezo 11, Simba amecheza mechi 10. Kwa hiyo Simba ana alama 21, Azam pointi 23, akiwa anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini masimu wa klabu ya soka ya Simba yani Young Africa wao wako nafasi ya tatu, na siku ya leo wana mchezo dhidi ya Kagera Sugar kule uwanja wa CCM Kirumba. Katika nafasi hiyo ya tatu wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 6, wamedraw miwili huku wakiwa na alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kuna tofauti ama kuna matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Cha kwanza, kuna rafu mbaya ambayo ilifanya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Joash Acheni Onyango. Onyango aliweza kumchezea rafu mbaya mchezaji wa Ihefu Papi Kabamba Shishimbi. Na kwa upande wa mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo huu anaofahamika kwa jina la Mwinyi Mkuu, basi kwa upande mwingine aliweza kuto kumpa kadi nyekundu. Kwa hiyo Onyango alistahili kupewa kadi nyekundu mara baada ya kumchezea mazambi Papi Kabamba Shishimbi. Lakini Kisu mchezaji wa klabu ya soka ya naye pia alistahili kadi nyekundu kwa kumfanyia mazambi Moses Phiri. Kwa hiyo Mwinyi Mkuu refari wa kati naye pia akaweza kupeta mchezaji huyu wa Ihefu Kisu alistahili kupewa kadi nyekundu kwa kumchezea madhambi Moses Phiri. Kwa hiyo Mwinyi Mkuu napo hapo pia aliweza kuchamka. Lakini kwa upande wa Frank Komba, huyu mwamuzi wa pembeni, yani mshika kibendera line number 1, anadhihirisha kuwa yeye ni mwamuzi msaidizi, kwa sababu tunaona katika dakika ya 18 ya mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu kuna tukio la mkwaju wa penati ambalo liliweza kutokea na Mwinyi Mkuu aliweza kufunika tuta. Lakini ukiangalia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Habibu Kiombo alidondoshwa nje ya boksi, na kutokana na usaidizi wa Frank Komba ambaye aliweza kuliona tukio hili akaweza kumuita refari Mwinyi Mkuu na kumwambia kuwa ile haikustahili kuwa penati, kwa sababu ukiangalia mazambi yalianza kufanyika nje ya boksi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Frank Komba ameweza kudhihirisha kwamba ni miongoni mwa mashika vibendera nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kongole kwake na kongole kwa kuchezesha vizuri gemu hivyo. Ndio hiyo Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na matukio tata katika mchezo wa Simba na Ihefu ndio kama hayo tumeweza kukutolea utata. Kisu wa Ihefu alistahili kadi nyekundu, huku Babu Onyango akistahili naye kadi nyekundu kwa kumchezea rafu mbaya mchezaji wa klabu ya soka ya Ihefu Papi Kabamba Shishimbi. Nenda eneo la comment, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.